Wapendwa ndugu zangu, ni tarehe 29 ya mwezi Desemba. Leo hii ni Dominika, na kwa mpango wa kalenda ya kiliturujia leo hii tunafanya sherehe ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Katika sherehe hii tunayo Injili takatifu inatoka sura ya pili ya Injili ya Luka aya ya 41 mpaka aya ya 52. Nayo inasomeka namna hii. Wazee wake Yesu huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu, na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na wote walimsikia walistaajabu, walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akawaambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu? Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu, maandiko matakatifu na tafakari ya siku hii ya leo vinatuongoza kuitambua na kuitafakari katika utulivu kabisa sherehe hii ya familia takatifu. Tarehe 29 kila mwezi wa Desemba katika kila mwaka huwa ni kumbukumbu ya Mtakatifu Thomas Becket, askofu na mfiadini. Katika yeye ni thamani na ni heshima, ni utukufu aliviweka kwa ajili ya jina takatifu la Yesu na kwa ajili ya kulitetea kanisa. Alikuwa tayari kufa kifodini, kufa kishahidi. Tukiwa katika maadhimisho ya sherehe hii ya familia takatifu, tafakari ya maandiko matakatifu leo hii inatanguliwa na kuitazama kwa kidogo familia takatifu yenyewe. Familia ya Yesu, Maria na Yosefu ni chimbuko asili la familia zote za Kikristo na ni taifa lote la Mungu. Yesu, Maria na Yosefu waliishi pamoja, walisali pamoja, walifanya kazi hata kama hazilingani, lakini pamoja, wakilenga kutimiza mpango wa Mungu katika maisha yao. Ndugu zangu, familia ni muungano. Ni muungano wa baba na mama na tunda linalotokana na upendo wao ambao ni watoto kama zawadi kwao. Na ni kweli ndugu zangu, watoto ni zawadi. Watoto hawa ambao huwa ni zawadi kwa watu kutokana na upendo uliomiminwa ndani yao, hasa ikiwa ni kwa heshima tunawatukuza na kuwaombea wanaoelekea na kuendelea sana katika kuwa familia kwa baraka ya sakramenti ya ndoa. Watoto huwa ni zawadi, na hata kwa wao wanaoishi bila kufunga ndoa, lakini ni baba na mama wazazi, familia hiyo ikimpewa mtoto huwa ni zawadi. Na tunakubaliana kabisa ndugu zangu kwamba si kila familia ya baba na mama huwa kuna kuwa na watoto, maana wako wengine walizaliwa na hali hiyo tangu tumboni mwa mama zao, lakini hawakuwa na baraka hiyo ya kuwa na watoto. Ni mapenzi ya Mungu. Wako waliofanywa kwa habari za utabibu hawana uwezo wa kuleta watoto. Wengine wameleta watoto aidha mmoja au wawili, lakini kadiri wanavyoendelea kuishi kwa sababu ya matatizo ya kiafya na mambo ya kibiolojia, inakuwa haiwezekani kuleta tena watoto duniani. Lakini wako pia katika mambo ya utumishi na utume katika kanisa wamejifanya wasio na uwezo wa kuleta wala kusababisha watoto duniani, lakini hao nao wanaishi katika mashauri ya Injili kama familia ya Mungu, taifa la Mungu. Niseme kidogo katika sherehe hii tunapotafakari juu ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, kwamba ni vizuri kuwa katika familia tukiwa na baraka katika sakramenti. Ni vizuri. Na hicho ndicho ambacho kanisa na mama kanisa mtakatifu anatuombea na kututakia. Ikiwa ni namna hiyo hiyo, walio katika maisha ya kifamilia ya baba, mama na watoto wanayo kazi. Maana kupewa zawadi kabla ya kazi ni tambulisho tosha, ni ujulisho tosha wa kwamba sasa baada ya kupata zawadi kabla ya kazi, basi unapaswa sasa kufanya kazi yenyewe, ambayo kazi yenyewe hiyo ni hamasa na kuhamasishana huko kunakoweza kusababisha kupatikane ndoa takatifu kati ya wanafamilia. Ndiyo maana baba ni mwanandoa sawa na mama, mama ni mwanandoa sawa na baba, baba ni mwanandoa sawa na watoto, watoto ni wanandoa sawa na baba yao, na ni watoto ni wanandoa sawa na mama yao. Kwa hiyo utatu huo mtakatifu ndio ukamilifu tunaouonja na kutafakari katika sherehe hii ya Dominika ya leo ya tarehe 29 Desemba. Familia kama sherehe ni mpango wa Mungu. Tunajifunza ndugu zangu kwamba wanaoishi pamoja ni mpango wa Mungu, kwamba kifungo cha ndoa kidumu daima mpaka kifo cha mmoja wa wanandoa. Hilo ni sisitizo ambalo kwetu tunaliweka leo hii tunapoitafakari sherehe hii ya leo. Huo mpango wa Mungu hauwi mpango wa binadamu, bali ni mpango wa Mungu. Tena mpango wa Mungu alivyofanya na alipowaumba Adamu na Eva, aliwaambia zaeni mkaongezeke mkaujaze ulimwengu, tena mkaujaze na kuutiisha. Ni Mungu mwenyewe ndugu zangu katika Kristo. Huyo Mungu mwenyewe ndiye ambaye kwa namna pekee kabisa anatufanya leo hii tutafakari kwa kidogo juu ya habari ya maisha yetu katika familia. Mungu mwenyewe alianzisha familia, aliwashirikisha wazazi wa kwanza kazi ya kuendeleza uhai. Mungu angeweza kuwaumba wote pasipo kuhitaji ushirika wetu, lakini anafanya hivyo kama sehemu ya hamasa, na katika kuhamasisha huko huko anatutaka sisi binadamu wote tujitahidi hivi kwamba tuzikumbuke na kuziombea familia zetu na tuzidumishe na kuzitunza katika upendo wa dhati. Mungu angeweza kuwaumba watu, tena angeweza kuwafanya yeye, lakini anatushirikisha sisi tulio dhaifu kuendeleza upendo huo wa Mungu wa kuumba. Mungu alipenda mwanadamu azaliwe katika familia kama yeye alivyofanya na alivyozaliwa kama familia kati ya baba na mama wazazi wake Yosefu na Mariamu Bikira. Sasa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni utatu mtakatifu. Vivyo hivyo Baba, Mama na watoto ni utatu mtakatifu unaotakwa na Mungu. Ndugu zangu wana kanisa, ndugu zangu mnaonisikiliza katika sherehe za leo, hakuna binadamu ambaye ni kisiwa. Tumezaliwa, tunaishi, tutapata utakatifu wetu ndani na katika familia. Kwa hiyo familia huwa ni mpango wa Mungu Na uchumba sugu huwa ni mpango wa kibinadamu ambao haiwi baraka kutoka kwa Mungu, bali ni kitu ambacho tunapaswa sisi kwa kukaa pamoja katika uchumba huo sugu tupate hata hivyo usumaku wa kimungu wa kuwa na mabadiliko na kuelekea sakramenti ya ndoa, baraka ya familia inayotoka katika sakramenti ya ndoa. Ndio maana wachumba sugu wakigombana hawaendi kanisani kupatanishwa, kwa sababu kanisa linakuwa linakosa mahali pa kusimamia na hivi kuweza kuwasaidia na kuwapatanisha. Lakini hata hivyo wakipata fursa ya kwenda na kuonana na padri na kuonana na watu katika ofisi za kanisa, basi humo unazaliwa ushuhuda huo wa kwamba wanaonywa, wanasaidiwa mawazo na kanisa takatifu kusudi waweze kuelekea nao wapate kuonja kutakiwa kuenda kujiandikisha na kufunga ndoa. Mungu pasi shaka angeweza kutuambia kwamba uchumba sugu kingekuwa sio kitu kizuri cha kuendelea kukiendekeza, bali uchumba sugu uendeleze mapendo ya dhati kati yetu, na hivi kutopigia muhuri wa kuendelea kubaki katika uchumba sugu, bali Mungu mbele ya mjumbe wa kanisa anapenda tukajitangaze mbele ya watu kwamba sisi tu wana familia katika baraka ya ndoa na wenye kupokea sakramenti hiyo ambayo tunapasa tuitunze na kuidumisha mpaka kifo cha mmoja wa wanandoa. Hawajapewa rasmi watu hao katika uchumba na Mungu mamlaka ya kuumba kama alivyowaambia Adam na Eva, zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Hawajapewa rasmi, ila baada ya ndoa wanapewa sasa rasmi na baraka ya Mungu na kibali cha kimamlaka ya kwenda kuijaza dunia. Hata kama wanakuwa wameshaweza kuijaza kwa watoto mmoja, wawili, watatu, basi wote wanapata baraka baada ya kuwa walielewa njia walioipita isivyofaa na wameielekea njia nyofu ya sakramenti. Na hivi wote watakaozaliwa na wote waliozaliwa wanakuwa wanayo baraka ya Mungu katika familia hiyo husika. Ndugu zangu wana kanisa, wana familia ya Mungu mnaonisikiliza, kazi ya familia ni pamoja na kuishi pamoja kama wanandoa, kuwalea watoto duniani na kuwaleta kwa kanisa na kuwaongoza watoto kwa Mungu. Nasema hivyo kwa sababu ndivyo inavyotakiwa. Kusudi mmoja aweze kumtumikia mwingine, ni vema kuishi pamoja. Ni kweli leo hii ulimwenguni watu waliofunga ndoa, asilimia zipo za watu ambao hawakai pamoja kwa sababu ya sababu za ajira, kwa sababu ya sababu za elimu, kusoma na kadhalika na kadhalika. Tungeweza kusema tu kama sehemu ya himizo kwamba kwa kuwa utumishi unafanyika katika kukaa pamoja kijiografia, basi ingekuwa ni vizuri watu walio katika maisha ya familia, baba na mama na watoto, kusudi patikane na kuonekana pawazi kabisa huduma tunayoifanya, ni vizuri kukaa pamoja. Hata hivyo, maana ya ndoa ni mapatano ya hiari kati ya mume na mke, mwanamume na mwanamke waliokubaliana kuishi pamoja na kwa umoja, kuishi pamoja na kwa umoja katika mashauri ya Injili, wakizaa na kulea watoto katika mashauri ya Injili wapate kufika mbinguni. Lengo kuu ni kupata kufika mbinguni kama Mungu alivyokuwa na wazo kabla hata ya kuwaumba watu me na ke, Adam na Eva. Mungu alikuwa na wazo hilo la kwamba wale watakaoumbwa washike mashauri ya Injili, waishi kitakatifu, watawale kila kiumbe kilichoumbwa, ikiwa ni pamoja na miili yao, waitawale hivi waweze kuishi katika utakatifu. Lengo kwenye Edeni bustanini kama ilivyo mbinguni, waishi vema wakitunzana na kuleana kwa upendo, wapate kuishi maisha ya furaha, ndio maisha yenye kifano cha kufika mbinguni, na hata ndoa waifikishe salama mbinguni. Hilo ndilo linalosemwa katika maana ya ndoa. Na umuhimu wa ndoa unakuja hapo katika kuhudumia katika upendo. Na huo umuhimu unaopatikana katika watu wawili na familia katika uwepo wa watoto au hata kutowepo kwa watoto ikibidi kadiri ya mapenzi ya Mungu, basi kikubwa ni kutunzana. Sasa tunatunzana, ni vizuri tukiishi pamoja. Hata alivyo padre, walivyo waamini katika maisha ya wakfu, Utawa. Ni vema na ndivyo ilivyo, wanaishi kati ya watu kusudi walihudumie kanisa. Padri hawi padri alafu akawa anaishi tu peke yake bila kuwekwa kati ya watu atakaowahudumia, ili kusudi utumishi wake uonekane mahali pa hadhara na kati ya watu. Lakini wanapaswa pia watu hao wanaoishi pamoja, hao hata kama pengine kwa sababu hizo za kijiografia, kwa elimu, masomo na hata katika ajira kukaa mbali nje ya kijiografia, ni vizuri na inapaswa kuishi kwa umoja. Umoja katika nini? Umoja katika nia, umoja katika maafikiano, umoja katika maridhiano ya mema, umoja katika maazimio tunayoyapanga, umoja katika utakatifu wa kuishi na kusaidiana, kuleana, kuonyana katika umoja, na hivi kufanikiwa. Kwa hiyo watu wanaoishi wanaweza kuwa hawaishi pamoja kijiografia kwa sababu ya sababu, lakini wakawa wakiwa mbali mbali hivyo hivyo, wanapaswa na wanatakwa kuishi kwa umoja. Umoja wa malengo ya kuishi kitakatifu kwa ajili ya kumpendeza Mungu na wao wenyewe na wote wanaozungukwa nao, ikiwa ni pamoja na kulea familia na kuishi katika ushirika mwema na wanandoa wenzao, kuishi ushirika mwema na wanafamilia wenzao, kusudi Mungu aonekane katika kuishi kwa watu kwenye familia zao. Tumesema kwamba wanandoa wanalo jukumu kubwa kuwalea na kuwaongoza watoto wao kwa Mungu. Kanisa linajali familia, kwani ni kitovu cha uumbaji, ni shule ya kutambua mapenzi ya Mungu. Lakini Injili takatifu tuliyotoka kuisikia, Injili takatifu iliyosomwa, inatusaidia kutafakari kwa kina, na maadhimisho ya kiliturujia ambayo kwayo tunayafanya vinatupa msingi kwa njia ya sala, vinatupa msingi kwa njia ya nyimbo, vinatupa msingi kwa namna ya sakramenti katika familia. Familia ni shule ya sala, ndugu zangu, tena kwa usitawi wa watoto, usitawi wa maisha safi ya kiroho, usitawi wa kiroho na kiutu, usitawi wa kimwili. Kila anayesali kwa kweli huwa anakuwa na afya njema. Lakini pia hata katika kutokuwa na afya njema, tunasali ili kusudi Mungu aturejeshe afya njema ambayo Yesu, Maria na Yosefu. Familia hiyo inatufundisha. Upo wimbo maarufu wenye antifona ifaayo inayosema katika familia baba anafananishwa na padri, mama anafananishwa na katekista, watoto wanafananishwa na ubao wa kufundishia wengine. Familia ya Kikristo ni lazima iwe na Kristo, halafu kama mhimili wake Kristo aiongoze familia. Hivyo inaonekana pia hata katika vyombo vya usafiri vyenye matairi matatu, bajaji, toyo na vyombo vingine, baskeli za walemavu na kadhalika. Matairi matatu. Tairi la mbele daima linaongoza msafara, na ndoa daima inaweza kupewa kama sura ya bajaji au sura ya toyo, kwamba ndoa ni bajaji. Mbele anatangulia Mungu kuongoza familia, na mama na baba ni wale waliounganishwa na ekseli kulia na kushoto kwao, lakini na tairi la mbele. Ndani yake kumebeba watoto, bajaji imebeba watoto na imewabeba wazazi, yakiwa ni matairi ya nyuma, na Mungu anaongoza msafara. Bajaji yenyewe ndiyo ndoa. Tunawaombea wanafamilia, tunawaombea watu wa ndoa, watu na majozi. Leo hii ni sherehe yenu, ni sikukuu yenu, ambapo kwa namna ya pekee tunapowaombea tunawatakia kicho cha Bwana kuishi utakatifu, kuishi mashauri ya Injili, kulea na kutunza, lakini pia kutunzana ninyi wenyewe. Watoto wanapatikana au hawapatikani, isiwe ni sababu ya kuvunja ndoa na kuachana, kwa sababu hakuna kitu chochote chenye uwezo wa kuitengua ndoa iliyofungwa. Ikithibitika familia fulani ndani yake walipatikana wawili tu watoto wangapi au hawapatikani kabisa, isiwe ni kutafutwa hata kwa njia zisizo halali katika kuwapata watoto, kwenda kwa waganga na kadhalika, kusudi wewe watoto waweze kupatikana. Tukitaka kuwazungumza waganga wawe ni hao wa kisasa ambao wanathibitisha katika kicho cha Bwana kwamba kwa sababu ya sababu za kibiolojia watoto hawawezi kupatikana tena au hawatapatikana kabisa katika maisha yenu ya wawili. Namna hiyo hiyo inakupeni ninyi baba na mama au me na ke kwamba sasa tuishi katika mashauri ya Injili, tuitunze ndoa hii takatifu ambayo ndani yake hatujapata baraka ya watoto, lakini tunapozidi na kuendelea sana kumwomba Mungu kuwa na baraka ya watoto, tujitunze sisi wenyewe tupate kufika mbinguni.
Paulo mtume, wapendwa ndugu zangu, anatukumbusha haya, kwani familia ni wateule wa Mungu ambao wanapaswa kuwa na moyo wa rehema, wanapaswa kuwa na utu wema, wanapaswa kuwa na unyenyekevu, wanapaswa kuwa na karama ya upole, wanapaswa kuwa na karama ya kiasi, wanapaswa kuwa na kuchuchumiliana, kuchukuliana magumu na changamoto, lakini pia kusameheana. Mungu ndio fahari yenyewe anayotufundisha ya usamehevu. Yeye aliyemsamehevu ndio daima tunayemuomba azilinde na kuzilea familia zetu na kutuongoza hata sisi kuwa wenye kupeleka upendo wa Mungu katika karama ya msamaha. Kama kila kinachofanyika katika familia kinatambulika kuwa ni kiini chake, hakuna zaidi ni Kristo, basi tunaweza tutajawa na kuwa na moyo wa shukurani tutakapopeana na tutakapopokea kila mmoja kama zawadi, na tutatambua kuwa tunahitajika na kuhitajiana, kuhudumu, kukamilishana na kusameheana. Ndugu zangu katika kanisa, wana familia mnaonisikiliza leo hii katika vyombo vyetu vya habari, Paulo anataja wajibu wa kila mmoja katika familia. Wake watiini waume zenu, na ninyi waume wapendeni wake zenu, nanyi watoto watiini wazazi wenu. Wazazi msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Lakini ndugu zangu, hata katika hilo tukizungumza juu ya habari ya utii, unajua katika kitu tunachokiita utii, utii unapaswa uwe ni utii usio na unafiki. Utii unapaswa kuwa ni utii kama leo hii Mungu anatuagiza kwa kinywa cha Paulo mtume kwamba wake wawatii waume zao. Tena inasisitizwa kabisa kwamba wawatii katika kila jambo. Ni lazima tukubaliane, wapendwa ndugu zangu, hasa ninyi wenzangu wanaume. Ni kweli wake watutii hata katika mambo mabaya. Nakumbuka nyakati fulani katika maisha ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, aliwahi kusema kipindi kile cha madhulumu ya makaburu, madhulumu ya utawala uliokuwa katika ukoloni, alisisitiza sana juu ya habari hii ya utiifu katika uongozi, kutii uongozi, kutii wenye mamlaka, kutii wanaopaswa tuwatii. Aliposisitiza hilo, akitambua kabisa kwamba tuko ndani ya ukoloni na tunahitaji kujiondoa katika utumwa, kama vile tunavyosema kujitoa katika utumwa wa dhambi. Mwanadamu anapaswa sana asiitii dhambi na utumwa wa dhambi. Anapaswa kujingofoa kutoka katika utumwa wa dhambi kusudi abaki kuwa mtu huru. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema, ni kweli nawasisitiza kama muasisi wenu kwamba tuwatii viongozi wa serikali, tuwatii viongozi wa dini. Lakini jamani, Nyerere alisisitiza na kukaza kabisa, je, hata makaburu wanaotunyonya nao tuwatii? Tungeweza pia kugeuza hapa hapa tuseme hivi, hata wanaume wanaotutaka tufanye mambo yasiyoendana na mashauri ya Injili nao tuwatii? Injili na mafundisho ya familia takatifu leo hii vinatukumbusha hata kutii katika kila jambo, lakini kuna mambo ambayo hayapaswi kuyatii kwa sababu ni yanatuweka katika utumwa wa dhambi, yanatuingiza katika dhambi, yanatufanya tuwe sio wapendwa wa Mungu, tusio watoto tunaopendwa na Mungu. Na hivi hata utii unaotamkwa na kusemwa sio utii ule unaotakwa na Mungu. Wao wanaoambiwa watiini waume zenu wanapewa pia kuwatii waume katika upendo na kwa dhati, kuzitoa nafsi zao kuwa zawadi na sadaka kwa familia, sadaka kwa waume zao, lakini si katika mambo yanayoelekea dhambi, bali yawe ni mambo yanayoelekea na kutunza utakatifu wa maisha ya watu na kuishi maisha safi na usafi wa moyo. Kwa hiyo katika kutii huko familia tunaambiwa basi wake wawatii. Lakini tukijitafakari na kuona hasa kwa upande wa wanaume, nanyi kweli wapendeni wake zenu, wapendeni watoto. Katika sherehe hii ya leo tunasisitizwa na kuonywa na kuaswa sana kuwa wenye utiifu na upendo wa dhati katika kuishi kifamilia, na hivi kuitunza tunu faradhi ya kifungo cha ndoa na mafao ya familia ikiwa ndio msingi wa maisha ya kifamilia ni uhuru kamili, na kila mmoja anayeingia katika familia aingie kwa uhuru bila shuruti. Wafunge ndoa wenye kufunga ndoa kwa uhuru bila kushurutishwa, na kila anayefunga ndoa kwa uhuru na kushurutishwa aishi mashauri ya Injili akitunza na kumlea mwenzake na wakitunza na kutunzana, na hivyo wapate kufika mbinguni kama familia iliyo takatifu. Tunaiomba familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu watuombee, kwa sababu wao ni kielelezo na mfano bora wa maisha ya Ukristo, maisha ya familia. Basi tunapoiomba hiyo familia takatifu watuombee, sisi tupaswe kuiga maisha safi ya familia takatifu katika kazi za mikono na akili, katika mashauri ya Injili, kulea na kutunza, kuokoa na kutunza, lakini katika hilo hilo kutakasa katika sala na kufunza watu. Kuna wababa ambao hata katika kulala, kwenda kupumzika, huwa hawana ushirika mwema na familia katika kusali. Kuna watoto ambao wala hawana mshipa wa aibu kuona baba na mama wakisali, hawajifunzi. Watoto tunawaombea na ninyi mpaswe kujifunza katika kusali, kujifunza katika utiifu na adabu njema. Lakini wazazi pia, baba mama, kuwa ni wenye kuonyesha mfano bora katika kuishi vizuri, kuvaa vizuri, kushauri vema, kuonya na kupenda, na katika hilo hilo kuishi na watoto katika kutoa mahitaji yanavyopasa. Mama katika jiko na usafi wa nyumba na mwili, usafi wa nguo na kadhalika, kufundisha watoto tabia hiyo njema. Familia takatifu wamekuwa na mfano huo wa kuigwa. Tunapowaomba familia takatifu tunajionja kabisa kwa wanaume kupata mfano bora na wa kuigwa kwa Yosefu mfanyakazi. Huyu Yosefu ambaye yeye alimfundisha mtoto Yesu kazi za mikono na akili, kuwa mbunifu wa mambo na hivi kuweza kuitunza, na alifundishwa hata atakapokuwa baba kesho wa familia ya Mungu kama alivyo Yesu mkombozi wetu, ajitolee na kuendelea kuwa Mungu hivyo, na aitunze na kutufundisha sisi kama watoto tuliozaliwa na anayezaliwa kati yetu na ndani yetu. Tumuombe Mungu Baba Mwenyezi katika huo uwepo wa familia takatifu, na sisi pia tuweze kujitunza na kuwatunza hata wenzetu ambao nao ni familia takatifu pale popote tunapokutana nao, tunapoonja uhitaji na kufaidiana na kusaidiana pamoja nao. Kwenu ilikuwa ni tafakari ya sherehe ya leo ya familia takatifu, imeletwa na Padre David Kagombe, paroko msaidizi wa parokia hii ya familia takatifu, parokia hii ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi katika jimbo Katoliki la Iringa hapa kwetu Ipogoro. Asanteni sana, niwatakie sherehe njema na tuiombe familia takatifu iendelee kuwa mwombezi wetu na kielelezo chetu bora cha kuigwa na cha kufuata. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.